Bwana, mambo vipi bwana familia wa Maks Media? Kama kawaida tunakusogezea ladha tofauti tofauti, na siku ya leo tumepata bahati ya kukutana na Dr. Sule, au sio bwana? Nadhani unamfahamu kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia leo tunataka tufahamu vitu vingi sana kutoka kwake. Huenda ulikuwa uifahamu historia yake baada tu ya kumtizama kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi sana. Sasa leo kupitia Maks Media utaweza kumfahamu, tupate kidogo historia yake ya Dr. Sule. Dr. Sule, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah, maisha yanasonga, tunamshukuru Mwenyezi Mungu bado anatuazima pumzi yake, tunaipumua bure bila gharama. Alhamdulillah. Kikubwa ni kumshukuru kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kwa sababu wingi wa uchache katika kushukuru neema za Mwenyezi Mungu ni kusema sifa njema zinamstahiki yeye Mwenyezi Mungu muumba viumbe vyote.
Sawa kabisa. Wengi wanakutizama kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu historia ya Dr. Sule. Tuanze tu hapa kidogo, tuipate at least historia ya Dr. Sule
Historia yangu ndefu itachukua muda sana.
kwa uchache tu.
Mimi nimezaliwa miaka 50 na kidogo iliyopita wilayani Rufiji mkoa wa Pwani, na nimepata elimu ya msingi, nimepata elimu ya sekondari, nimepata elimu ya chuo kwa maana ya chuo cha kati katika swala zima la elimu ya matibabu, lakini baadaye niliamua kuacha yote nikafanya kazi ya dini. Japokuwa pia nimepita katika chuo cha ufundi, nimejaribu jaribu sana maisha. Kwa kawaida sisi wakati tunasoma waliokuwa na faulu sekondari walikuwa wachache sana kwenda sekondari. Kwa hiyo pale darasa la 7 nilifeli. Kwa hiyo ikabidi nifanye jitihada zangu mwenyewe sasa nikiwa naanza kujitambua vipi naweza kuongeza elimu ili kuhakikisha kwamba naweza kujiongezea ufanisi katika maisha. Kwa hiyo hayo ndio maisha yangu kwa ufupi, na walila alhamdu nimeweza kufika hapa nilipofika. Kwa sasa ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation na Islah Company Tanzania Limited na Sule Natural Medicine Company na Sule Foundation, Dr. Sule Foundation. Hizo ni taasisi na makampuni ambayo yanashughulika sana na huduma mbalimbali. Sule Natural Medicine Company ni taasisi inayojishughulisha na utafiti wa magonjwa na mimea tiba. Ni moja kati ya taasisi ambazo zinafanya vizuri sana Tanzania, na bahati nzuri tuna usajili wa kudumu wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala chini ya Wizara ya Afya, Jinsia na Watoto. Islah Company ni kampuni ambayo inajishughulisha na huduma za uuzaji wa dawa, mimea asilia, dawa za mimea asilia na mambo mengine katika biashara. Lakini Islah Islamic Dua Center ama Islah Islamic Foundation ni taasisi inayomiliki vituo vya dua vya Islah Islamic Dua Center, ambavyo vituo hivi pamoja na kliniki zake tunashughulishwa au tunashughulika na huduma za matibabu ya magonjwa yasiokuwa ya kibiolojia na magonjwa ya kibiolojia. Kwa hiyo ni moja kati ya wakurugenzi wanaoshughulika na ofisi tofauti tofauti. Ndiyo.
Umeanza muda gani?
Huduma za matibabu na tafiti ni zaidi ya miaka 18 iliyopita. Lakini kwa maana ya usajili na kutambulika rasmi na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, kwa sababu sheria ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kwa mara ya kwanza iliundwa mwaka 2002. Kwa hiyo before ya 2002 watu walikuwa wanafanya huduma za matibabu bila kufuata taratibu za kisheria, kwa sababu wakati huo hakukuwa na mwongozo Tanzania. Lakini sheria namba 23 ya Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala mwaka 2002 ndio ilitambua rasmi huduma za watafiti na watibabu wa tiba asili na waganga wa tiba asili na watibabu wa tiba mbadala katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sheria ile na mimi rasmi nikaanzia pale mwaka 2002. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2003, 2004 tayari nilishaingia katika tathmia ya tiba na tayari nilishakuwa na kliniki mpaka hivi leo.
Okay, sawa. Dr. Sule tunamfahamu kama ni mtu ambaye anaichambua sana Qur'ani, lakini pia ni miongoni mwa watu ambao wanatoa tiba kama ambavyo umesema kwamba kutokana na kampuni ambayo umeanzishwa kwa muda mrefu. Unawezaje kupanga muda kwa vitu vyote hivyo viwili?
Kwa kawaida muda wako, maamuzi ya muda wako yako katika mikono yako. Kwa hiyo we mwenyewe ndio unapaswa kujipangia ratiba zako za siku, ratiba zako za wiki, ratiba zako za mwezi na kadhalika. Japo huko wakati ratiba zinaweza kuwa zikainterfere ratiba zako za kawaida, lakini hivyo ni vitu vya kawaida. Najitahidi kumanage ratiba zangu. Ziko siku lazima nishinde ofisini, siwezi kutoka kabisa. Ziko siku lazima nitatoka kwa sababu kuna mambo mengine nje ya ofisi nitalazimika kuyafanya. Kwa hiyo hainisumbui sana kuzirekebisha ratiba, japokuwa wakati mwingine ratiba zangu zinawakwaza wengine kwa sababu zinakuwa fixed sana na mtu anatamani kukuona kwa wakati na akakosa. Mfano hai, wewe mwenyewe una zaidi ya masaa 3 hapa unanisubiri. Maanake hii inamaanisha manne. Hii inamaanisha kwamba wakati mwingine ratiba zangu zinawakwaza watu wengine, lakini ni lazima nizitekeleze kwa wakati na zitimie. Zile ambazo ni emergency lazima nizifanye hivyo, na zile ambazo zinaweza kusubiri nitazifanya zisubiri.
Dr. Sule amekuwa ni mtu maarufu sana kwa sasa hivi naweza kusema, kwa sababu ukiingia kwenye mitandao ya kijamii Dr. Sule, Dr. Sule. Kwa hili ulitegemea ile kwamba ipo siku utakuwa ni mtu ambaye unazungumzwa kwa upana zaidi?
Mi maarufu muda mrefu, sio sasa hivi, ila vijana wengi mmenijua sasa hivi. Mi nimekuwa maarufu muda mrefu. Kihistoria mi ni mhubiri wa dini kama nilivyosema, baada ya kuingia katika masomo ya dini na kuamua kuwa mhadhiri miaka ya 90, kwa mara ya kwanza kabisa nilitengeneza mada inaitwa Menemene Tekeli na Peresi. Mada hii ilikuwa inaelezea historia ya Uislamu kwa vitabu vinne: Torati, Zaburi, Injili na Qur'ani. Na ilikuwa inazungumzia zaidi maisha ya Wayahudi walivyotawaliwa na mataifa 32 duniani, makubwa yakiwa manne au matano. Mada hii ilinifanya nijulikane zaidi ndani ya nchi na nje ya nchi, kabla ya mambo ya social media hayajashamiri katika nchi yetu. Wakati ule mikanda VHS, wakati ule wa kanda zile za radio za tepu zile, nilijulikana sana. Kwa hiyo social media zimekuja kunikuta mimi tayari niko maarufu. Isipokuwa baada ya social media kuwa nafanya vipindi kwenye media nyingi za watu, kidogo ikanipandisha. Nilipoamua kuwa na social media ya kwangu, wengi zaidi ndo wakaona material zangu, kwa sababu mi nafanya kazi na mahubiri na mazungumzo katika maeneo tofauti tofauti. Wakati mwingine naweza kufanya jambo niko Mwanza, media ziko Dar es Salaam, wananikosa. Kwa hiyo kuna madini wanaikosa. Lakini sasa hivi kwa sababu na social media ya kwangu, popote nilipo na kuwa nayo, kwa chochote ninachofanya popote watu wanakiona. Hii ndio inasaidia kufanya watu wengi waone pengine Sule anajulikana sana wakati huu. Lakini jingine lazima nikiri kwa kuna nyongeza ya kujulikana. Yani unajua kadiri unavyoonekana na watu wengi ndivyo unavyoongeza fans wengi katika jamii. Kwa hiyo nikiri nyongeza ipo, lakini sio wakati huu ndio nimekuwa maarufu. Nilikuwa maarufu before, ila sasa nyongeza imekuwa kubwa, watu wengi wamenijua zaidi kwa sababu vyombo ni vingi na hojiana na vyombo tofauti tofauti, lakini kubwa ni Islah Islamic TV ambayo ndio social media naimiliki mwenyewe na imekuwa ikitoa mawaidha na mafundisho yangu mbalimbali kwa nyakati tofauti, kadiri tunavyoweza kurusha mafundisho yetu.
Okay, sawa, nikurudishe nyuma kidogo kwa sababu tayari ushazungumzia historia yako kwa ufupi. Tunataka tufahamu Dr. Sule ameoa, na kama ameoa, ameoa wanawake wangapi?
Dr. Sule ni mume wa wake wanne.
Wanne.
Dr. Sule ni mume wake wanne na watoto 13.
13.
Ndio.
Mke wa kwanza aliolewa mwaka gani na wa mwisho na wa pili?
Asiwezi kukumbuka jambo hilo, kidogo lina siku nyingi. Ila mke mkubwa na zaidi ya miaka 30 katika ndoa. Zaidi ya miaka 30 kwa sababu mimi nimeoa nikiwa na umri mdogo. Nimeoa na miaka 22 ndio mke wangu wa kwanza. Japokuwa alifariki, nilikaa na miaka 10 akafariki, baadaye nikaoa mwingine ambaye sasa nadhani ya miaka kati ya 27, 29, 30 hapo, sikumbuki tena. Ndio.
Na unakaa nao wote kwa pamoja?
Alhamdulillah, mi wake zangu naishi nao pamoja. Mi wake zangu sio kesi, yani tunaishi pamoja, tunakula raha pamoja.
Pamoja nyumba?
Wananisaidia kuzeeka. Wananipetipeti. Ndio maana na miaka 50 na lakini naonekana kama miaka 48, 35 hivi.
Kwa vile ulivyosema,
Nafikiri yote wananisaidia kunilea.
mtu akikuangalia kwa sasa hivi anasema Dr. Sule kweli atakuwa na miaka kama 50 na hivi, huenda labda ndio kama ulivyosema kwamba ni kutokana na wanawake ambao unakaa nao ni wanne kwa sehemu moja. Uliwezaje wezaje? Kwanza kuna baadhi ya watu wanataka kufahamu, kwa sababu asilimia kubwa mtu kukaa na wanawake zaidi ya mmoja inakuwa ni kasheshe.
Msingi wa maisha yangu mimi ni dini kwanza. Ndio maana hata unapokuja kunihoji tukizungumza, mafundisho na maelezo yangu hiyo mengi yatabezi katika dini. Dini ya Kiislamu ndo msingi mkubwa wa maisha yangu ya kila siku. Uislamu umecreate undugu wa namna mbili, by choice na by chance. By choice ni ule undugu unaotengenezwa kwa maamuzi, na by chance ni ule undugu unaotengenezwa kwa makadirio ya Mwenyezi Mungu. Mimi nikitaka mke nimuoe namchagua, hii ni by choice. Lakini napata mtoto ni by chance. Mungu ndo ataamua anipe mtoto gani na wakati gani. Sina uwezo wa kulazimisha kwa wakati ninaotaka mimi. Na vivyo hivyo kwenye ndoa, mimi naweza kumchagua mke mkubwa leo nikafunga naye ndoa, baada ya miaka miwili nikaamua kuoa mke mdogo. Sasa by chance mke mkubwa anakuwa kapata ndugu, kwa sababu yeye hana ulazima wa kukubali au kukataa wakati mimi naongeza mke. Lakini akishaongezwa automatically atakuwa ndugu yake, anakuwa ndugu yake na anaurithi sawa kwangu, kwa sababu sheria dini mia iliyopita na uliomuoa siku mbili, ukifariki wote wanarithi sawa. Kwa hiyo haijalishi muda gani, madhali ni mke, automatically wanakuwa ndugu na wanaweza kurithi sawa.
Haijalishi muda gani.
Hata iwe dakika 10, madhali umemuoa na umemuingilia, automatically anakurithi. Kwa hiyo wake zangu kuishi pamoja ni Mwenyezi Mungu ameniwezesha, amenikadiria na kufuata misingi ya dini. Misingi ya dini inawafanya wanawake waweze kuishi pamoja. Kwanza, hutakiwi kuoa mke kwa sababu una ugomvi na mke fulani. Hilo ni kosa kubwa sana. Ukioa mke kwa sababu una ugomvi na mkeo wa kwanza, yani hiyo ndoa haiwezi kudumu, kwa sababu huyu mke mkubwa atamuona yule bi mdogo kaja kufanya competition. Na we lengo lako sio kufanya competition baina ya wake zako. Lengo lako ni kuwafanya wake zako ni wasaidizi na wawe ndugu. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu inaruhusu kuoa mke mwingine, lakini ukiwa katika furaha na ukiwa katika hali ya furaha na ukiwa katika hali ya kuona bi mkubwa anapata bi mdogo kwa sababu unatamani kuwa na bi mdogo na sio kwa sababu unatafuta mahala pa kupumzikia, kwamba bi mkubwa kwako ni mazonge, ni shida, ni tabu, kwa hiyo unatafuta mahala pa kupumzikia. Hiyo ndoa haiwezi kudumu. Lakini kama utaoa kwa sheria ya Kiislamu kwamba mimi nataka mke mwingine kwa sababu awe msaada kwangu, aso hili ana lile, kwamba bi mkubwa ana hiki lakini natamani kuona bi mdogo anaongeza hiki, basi hiyo ndoa itadumu na itakuwa sawa. Kikubwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini kuomba sana dua. Mimi naomba sana dua. Pamoja na yote, kazi yangu kubwa ni kuomba dua, kuwaombea watu wenye shida mbalimbali, lakini pia mimi mwenyewe kuomba Mwenyezi Mungu ya kwangu ayatengeneze na yaweze kwenda sawa. Ndio.
Kuna siku labda iliwahi tokea labda ugomvi ukatokea kati ya mke na mke wako, wake zako wewe wakagombana na ukalisovu, na ilikuwa ni nini labda, au kuna kitu gani ambacho kilisababisha?
Hakuna binadamu wanaoishi bila kugombana, kwa maana misunderstandings zinatokea katika maisha. Huyu anaweza kufanya hili, huyu akahisi sio sawa kwake. Huyu anaweza kusema hili na huyu akahisi sio sawa kwake. Lakini wake zangu mimi wana kanuni moja. Mmoja akihisi mwenzake amekwazwa na mwenzie, basi ana uwezo wa kumtafuta mmoja wao kati ya wale, kumweleza mimi nahisi kitu fulani kwa mwenzangu hakikuwa sawa, kwa hiyo ningetamani kujua kwa nini kilikwenda hivi. Watasuluhisha kwanza wao, wakiona kwao haliwezekani ndo watalileta kwangu. Kwa hiyo mwisho wa siku litaisha tu.
Litaisha. Na in case mmoja akakosea ima kwa makusudi au kwa bahati mbaya, basi tunamrekebisha na tunarudi kwenye njia yetu, tunasonga na maisha. Ni hali ya kawaida hiyo.
Okay, sawa. Tukibaki hapa hapo kwenye ndoa, Dr. Sule, nadhani wanaokutizama wamejifunza kitu. Asilimia kubwa vijana, ndoa moja tu inakuwa imekuwa kama changamoto. Kwa mfano wewe unaishi na wake wanne, lakini wote unaishi nao sehemu moja na mnaishi vizuri kabisa, lakini kwa asilimia kubwa vijana sasa hivi ndoa imekuwa ni changamoto. Shida inakuwa ni wapi, kama ambavyo wewe unafahamu kwamba ni mwalimu wa dini pia?
Watu wengi wanaingia katika ndoa bila ya kutambua malengo yanayowaingiza katika ndoa. Kwa hiyo wanajikuta wanakwenda na malengo tofauti, wanakwenda na different direction ambazo zinasababisha ndoa kutokudumu. Yaani mwanamume anatafuta mchumba kwa malengo yake na mwanamke anatafuta mume wa kumuoa kwa malengo yake. So wakikutana kwenye ndoa kwenye malengo mawili tofauti, hiyo ndoa haiwezi kudumu kwa sababu malengo yametofautiana. Vijana wengi wa leo wanaingia kwenye ndoa bila kujua malengo ya ndoa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ndoa yoyote ile mwendeshaji ni mwanamume. Ndoa yoyote mwendeshaji ni mwanamume, kwa sababu mwanamume ndio dereva katika safari ya ndoa na mwanamke ni kondakta katika safari ya ndoa. Kwa hiyo maelekezo ya safari ya ndoa kwa 80% yamebebwa na mwanamume na mwanamke anayebeba kwa 20%. Sasa ndoa nyingi watu wanaingia, wanamume na wavulana wengi wanaoingia katika ndoa hawana mafunzo sahihi ya ndoa. Kwa hiyo wanajikuta kwa kuingia na malengo tofauti na kwa kutokuwa na elimu juu ya kuisimamia na kuiendesha ndoa, wanajikuta ndoa haiwezi kufanikiwa. Ndiyo maana leo ukisikia watu wanaoana, anayepewa kitchen party ni mwanamke, lakini mwanamke hana uwezo wa kuiendesha ndoa, anayeendesha ndoa ni mwanamme. Sasa unamfundisha kondakta kuiendesha gari hali ya kuwa dereva hajui hizo sheria na taratibu za barabara, nani atazisimamia? Kwa hiyo ndoa nyingi zinakufa kwa sababu wanamume wengi ni wajinga katika elimu ya ndoa, hawajui. Ndio maana mke mmoja anakushinda kwa sababu hujui namna ya kumanage ndoa. Ndoa inataka uwe na elimu nayo, na hakuna taasisi ngumu katika kuiendesha kama ndoa, kwa sababu unapewa certificate alafu ndio unaingia darasani. Kanuni ya masomo mengi unaanza darasani alafu ndo unapata certificate baada ya mtihani, lakini ndoa unakabidhiwa certificate then ndio unaingia katika masomo. Sasa wanaume wengi na wavulana wengi wanashindwa kumaintain ndoa kwa sababu ndoa zinakuwa ngumu kwao kwa kutokuwa na elimu ya kutosha ndoa. Hilo la kwanza, lakini la pili ni upungufu wa kuwa na elimu juu ya kuiendea ndoa. Naam.
Okay, sawa. Umekuwa ni mtu maarufu kwa muda mrefu kama ambavyo umesema, lakini pia tukija kuangalia watu maarufu hiyo, kwenye hali hiyo hiyo ya ndoa unakuta labda anaweza kaoa leo, ndani ya miaka miwili ndoa yake kavunjika. Wewe huwa una maintain kitu gani? Yaani unawezaje ku maintain kwenye kukaa kwenye ndoa kwa muda mrefu hivyo tofauti na watu wengine ambao ni maarufu?
Hakuna mtu mwenye ujanja wa kuifanya ndoa isivunjike. Sharti tu ni hizo mbili nilizozisema. Sharti ya kwanza, kabla ya kuoa utambue malengo yenu katika ndoa. Wewe unakwenda kuoa, unataka mke anayefanya kazi akusaidie shughuli zako za kutafuta maisha. Wewe umekwenda kumuoa yule, una biashara, unatamani huyo yeye awe msaada wa biashara zako kuendeshwa. Alafu unayemuoa yeye anatafuta buzi la kulichuna ili apate pesa aendeshe maisha yake, na akizipata akukimbie. Hiyo ndoa haiwezi kudumu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wewe unaenda katika ndoa hujui namna ya kuiendesha ndoa, hujui madhaifu ya wanawake, hujui mahitaji ya mwanamke, hujui kila kitu katika mwanamke. Yaani wewe unachojua mwanamke tu ni mwanamke, umemuoa, umwamrishe, umkomandi. Hata tabia za wanawake huzijui, hujazisoma. Hiyo ndoa haiwezi kwenda. Wanawake wana tabia zaidi ya 9. Wanawake duniani wana tabia zaidi ya 9. Kwa kabla hujamuoa kwanza, unatakiwa ukae na mwanamke chini, ujue udhaifu wake na uimara wake, na uwe muwe wa kweli. Moja ya swali ambalo unatakiwa kumuuliza mwanamke wakati wa uchumba kabla ya ndoa, unapenda nini, unachukia nini? Akwambie kutoka kwenye moyo, ili ujue haya ninayopenda na kuyachukia naweza mimi kuyaendesha wakati niko naye, kwa sababu haya ndo maisha yake, ujue. Hiyo ndio hulka na tabia zake. Mwanamke anapenda dansi, wewe unataka kumuoa ashinde msikitini, haiwezekani, usijidanganye. Unaenda kumchumbia mwanamke anapenda atengeneze wigi lianguke chini, Alafu ona kwenda kumuoa, anambia mimi nataka, nimeshakuoa, Uislamu unataka ujifunike, hata ujifunika hiyo ndoa haitafika.
Hawezi kumbadilisha.
Huwezi kumbadilisha kwa sababu hiyo ni weakness, ni tabia. Mlitakiwa mkubaliane before kwamba wewe bwana una tabia hizi na hizi, unapenda mziki, unapenda hiki, lakini mimi nikikuoa hiki sikitaki na hiki sikitaki. Uko tayari? Aridhie. Muingie kwenye ndoa kwa makubaliano. Mkiingia ndoa bila makubaliano ndo ndoa inavunjika mapema.
Sawa kabisa.